Heri ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, bila shaka umeiadhimisha vizuri kabisa. Sasa ni wakati wa kuniazima yako macho na masikio na kupitisha kwenye taarifa mbalimbali za michezo kupitia makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Omary Katanga na katika meza ya uchambuzi hapa yupo Salama Ngale. Fainali ya Kombe la Mapinduzi ya mwaka huu itafanyika kesho saa 2:15 usiku katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, kati ya mabingwa watetezi Mlandege FC na wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola amezungumzia maandalizi yao huku akisisitiza kwamba kwenye mpira wa miguu hakuna fainali rahisi, hivyo anategemea upinzani mkali kutoka kwa wapinzani wao.
Siku zote nasema kwamba hakuna fainali rahisi. Fainali ni fainali. Kwa hiyo inapokuwa fainali inakuwa ni fainali, lakini sisi kama Simba tumejiandaa kujua kwamba fainali ni fainali, tuhakikishe lazima tunapata matokeo. Mlandege hajafika fainali kwa bahati mbaya, kafika kwa fainali kwa uwezo, tunawaheshimu mpinzani wetu kwenye fainali. Tunajua fainali itakuwa ngumu, lakini yote kwa yote tumejiandaa pamoja na ugumu wa Mlandege na ugumu wa fainali, na tutawaheshimu Mlandege kama wapinzani wetu kwenye fainali hii na kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo.
Katika kujiandaa sisi tumejiandaa vizuri, tumejiandaa vizuri sana, na ndio maana nikakwambia kwamba si kama wachezaji kwa jinsi tulivyojiandaa na hali tuliokuwa nayo, tupo tayari kwenda kukamilisha kazi tuliyoanza tangu tarehe 1, sababu tumekuja huku, malengo yetu si ni kuja kuchukua hiki kikombe, na tumeagizwa hivyo na sote wachezaji, lengo letu ni hilo. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wowote na mchezo wa kesho. Hapa kilichobaki kwamba sisi tunasubiri muda tu kwenda kumaliza kazi.
Kwa upande wa Mlandege FC, wao wamesema wapo tayari kwa mchezo huo wa kesho wa fainali ya kombe hilo la Mapinduzi dhidi ya Simba, wakiamini watapata ushindi na kulitetea taji lao.
Vijana wako vizuri, vijana wana hamasa, vijana wamejipanga ili kuona wanalibakisha kombe hili na kuwapa faraja Wazanzibari kwa vile wamesherehekea usiku wa jana kama alivyoweza kutangulia hapa mtangazaji wetu kwamba kutimia miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo wana hamasa kubwa kuona bado ili kombe linabakia nyumbani. Walio wengi walikuwa wameibeza timu kutokana na wakionekana muonekano wao kutoka kwenye PBZ Premier League. Ilikuwa kasi yao, spidi yao ilikuwa haiko kama walivyotarajiwa kuona wanaweza kufanikiwa mpaka wakafika hapa leo. Lakini yote kwa yote tushukuru kupitia benchi la ufundi, kupitia na management nzima ya timu ya Mlandege pamoja na wachezaji huwa wamehamasika na walijua kwamba wanatafuta nini na ndio maana wakafikia hapa leo. Kwa hiyo mimi naamini yote kwa yote wamekuja kupambana ili kuweza kuona kombe linabaki hapa nyumbani.
Unajua Simba ni timu kubwa, lakini kwa mpira sasa hivi ni jina, na Mlandege pia ni timu kubwa. Kwa sababu timu ishaingia katika kombe la Mapinduzi fainali mbili, yani pia ni kubwa na tunawaheshimu, lakini mpira ni dakika 90 na matokeo na yote tutajaliwa, Mungu akitujalia, tutakuta katika uwanja wa Amani kesho, atajulikana nani mshindi au nani kachukua nafasi ya pili.
Naye meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally ameshusha tambo za kutosha kuelekea mechi hiyo ya kesho fainali dhidi ya wapinzani wao Mlandege.
Maandalizi yetu yamekamilika kuelekea mchezo wetu wa fainali ya Kombe la Mapinduzi dhidi ya Mlandege FC. Leo tumefanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu huo muhimu. Sisi kama Simba, mchezo wa fainali dhidi ya Mlandege tunaohesabu kama michezo migumu ambayo tunakwenda kucheza kwa siku ya kesho. Mlandege amefika fainali hapa kwa ubora aliokuwa nao. Maana yake ni kwamba Simba kesho tunakwenda kucheza fainali na timu ambayo ni bora kweli kweli. Lakini ukiangalia confidence yao iko juu sana kiasi cha kuanza kutengeneza tisheti za ubingwa mapema. Maana yake ni kwamba wanatupa ujumbe kwamba wao wako tayari kwa ajili ya ubingwa, na sisi Simba Sports tunasema wazi ya kwamba tunaotaka ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Kesho itakuwa ni siku ya burudani kubwa kwa wakazi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu sisi kama Simba sio tu kuchukua Kombe la Mapinduzi, lakini tunategemea kwenda kutoa burudani kubwa kupitia fainali hiyo. Lakini tunafahamu ni namna gani watu wengi ambao wanapenda tupoteze hii mechi ili tufanane nao waliofeli. Sasa tunakwenda kuwaumiza tena siku ya kesho kama ambavyo waliumia baada ya mnyama kwenda fainali.
Wakasononeka, wakapata masononeko. Ndivyo hivyo hivyo tunakwenda kuwaumiza tena, yaani ni maumivu juu ya maumivu. Waarabu wanasema adhabu fauka adhabu, yani adhabu juu ya adhabu. Mnyama anakwenda kufanya namna hiyo. Mlandege ni timu ngumu, ni timu nzuri, lakini lazima atambue ya kwamba anacheza na mnyama, timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa namna yeyote ile, Simba Sports Club hatuwezi kuzuiliwa na Mlandege. Tunawaheshimu. Mpira wa miguu una mambo ya ajabu, lakini ubora unasalia kwamba Simba ni timu bora mara 800,000 na milioni 10 kwa Mlandege FC.
Tuangazie sasa mashabiki wa soka kule visiwani Zanzibar, nao wametoa maoni yao kuelekea mchezo huo wa fainali ambao wanahitaja kwamba ni fainali ngumu, Mlandege dhidi ya Simba.
Sisi hapa Zanzibar tunashangilia timu yetu ya Mlandege kuchukua ubingwa, na kesho tukijaliwa Mlandege Simba tunampiga goli mbili. Goli mbili. Hii maskani ya Yanga African wananchi. Hili ni genge maarufu ya kuuza chakula kwa washabiki wa timu ya Yanga. Hapa ni Yanga African kama unavyoona, na wauza vyakula wote hapa ni Yanga, pamoja na wapenzi wote ni Yanga. Tunaitakia Mlandege kila la kheri.
Hapa sio tawi la Mlandege peke yake. Hapa ni tawi la wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Mlandege ajiandae. Mlandege ajiandae. Tunampiga goli 3 na tunachukua kombe.
Anataka Mlandege atapelekewa punzi ya moto, punzi ya moto kama kawaida. Bingwa sisi Simba, Simba nguvu moja.
Mwanangu naitwa Haji Pandu Mdungi, mshabiki wa Simba kindikindaki, na kesho ni unyama na ni unyama tena unyama mwingi mwanzo mwisho.
Mimi ni mwana Simba halisi. Mimi nasema Simba watachukua kombe. Simba lazima ishinde.
Kwa mechi ya kesho itakuwa ni ngumu sana kwa pande zote mbili, kwa sababu Mlandege anatetea ubingwa, lakini pia Simba anataka kuonyesha ukubwa wake. Lakini kwa mimi kata yangu naipa Mlandege, anaweza akachukua ubingwa.
Ni mshabiki halali wa timu ya Mlandege na inshallah panapo uhai na majaliwa tunachukua kombe bila wasiwasi wowote. Kwanza tupo home, tunataka tumheshimishe rais wa Zanzibar. Kiukweli tunachukua kombe bila wasiwasi wowote.
Naombea kila laheri Mlandege kesho kwa ajili ya kombe la Zanzibari. Tunabeba Mlandege wa Zanzibari. Mlandege oye! Mlandege oye! Yanga oye! Wananchi!
Hayo ni ya kule Zanzibar. Hapa jijini Dar es Salaam, mashabiki wa klabu ya Simba wao wametamba kwamba hiyo kesho watatoa kombe hilo la Mapinduzi mbele ya wapinzani wao Mlandege.
Tunaelekea katika ile safari yetu ya kutimiza malengo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeanza msimu na malengo. Moja, lazima tupambanie na tuchukue makombe yote ndani. Then malengo yetu ya nusu fainali ya klabu bingwa. Na sio kwa bahati mbaya, Simba Sports Club ni klabu kubwa inajulikana. Sasa tumeanza na ngao ya hisani, nafikiri tulimnyoa mtu na ilionekana. Kwa hiyo sio kwa bahati mbaya tulimnyoa, ngao iko pale Msimbazi. Sasa ni utaratibu wetu wa kawaida kwamba ni kurudisha makombe nyumbani. Kwa hiyo hata hii Mapinduzi ni utaratibu wetu wa kawaida kwamba tutaenda kwenye fainali tukiwa tumedizatiti, yani kwamba management, technical bench, wachezaji wenyewe na sisi mashabiki, wachezaji wa 12 tutaenda na bashasha kuchukua kombe letu.
Uwanja wa Amani ni mpya, kombe limewekwa mzigo wa kutosha, Azam wanaonesha kwa weledi zaidi. Kwa hiyo tunaenda kuonesha kwamba Mapinduzi ya Zanzibar sisi ndio tunaenda kuzindua uwanja tukiwa na kombe. Kwa hiyo kombe la kwanza kulichukua Mapinduzi ni Simba Sports Club baada ya kurekebisha uwanja. Kwa hiyo tunasema Rais wa Zanzibar, tuko kwenye Mapinduzi, kwanza tunaitangaza Zanzibar. Sasa endapo kama tungetolewa jana, maanake Zanzibar tungekuwa tumeishia nusu kuitangaza. Tunaendelea kuitangaza na kuiboresha na kuwaonesha wachezaji wote wapate morali na washabiki wapate kikosi chao kilichokuwa bora. Kwa hiyo yote kwa yote tuseme kwamba Simba Sports Club tumeonesha ukubwa wetu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba viongozi na mashabiki tuweke umoja, tuweke ushikamano, hamasa ya kutosha kuelekea fainali. Ukubwa wetu na uwezo wetu lazima turudi na kombe.
Na fainali itakuwa bora na ina maana tunarudi na kombe, kwa sababu azima ya viongozi wa klabu ya Simba na wanachama na washabiki ni kuchukua ngao ya jamii, ni kuchukua kombe la Mapinduzi, ni kuchukua kombe la Azam Federation Cup na ni kuchukua pia na ligi kuu na kuchukua klabu bingwa. Hayo ndio maazimio yetu kama washabiki na wanachama kuelekea kufunga mwaka vizuri Kwa njia ya mataji. Hilo ndio la kwangu mtangazaji. Simba nguvu moja.
Tunasema hivi, mapinduzi ni kwa ajili ya Tanzania, na sisi vitu vyote vinavyoanzishwa vipya vipya, sisi wana Simba ndiyo kazi yetu. Uwanja mpya, kombe jipya, dau jipya. Na tunaishukuru sana Azam. Kwa nini tunaishukuru Azam? Kwa sababu umetuondolea ule ulongo ulongo wote. Leo tunaona kwa uweledi, tunaona kwa uweledi. Kwa hiyo tunasema hivi, kuelekea fainali Mlandege watatusamee. Kwa nini watatusamee? Kwa sababu dhima yetu Simba vikombe ndani ndani.
Haya basi, mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia niko na mwenzangu hapa Salama Ngale. Salama, nilisukutaka kusikia sauti yako toka mwanzo nikisubiri kwanza tuingie katika hii michuano ya Mapinduzi, na bila shaka sasa ni wakati wake. Unayaonaje mambo yanavyokwenda katika kuelekea hiyo fainali?
Mambo yanakwenda vizuri na kikubwa zaidi ni pressure iliyokuwepo, lakini ile hamu ama shauku pia kutaka kumfahamu bingwa mpya michuano hii ya Mapinduzi ni moja kitu ambacho nasema kinachukua tension kwa kiasi kikubwa sana. Kwa aina ya timu ambazo zilishiriki hii michuano kuanzia siku ya kwanza, ilikuwa tarehe 30 kama 31, yes, 28, 27 huko, mpaka kufikia hivi tunavyozungumza tarehe 12 leo au kuelekea tarehe 13 kesho.
Tarehe 28 hivi ya. Ndio.
Unaweza ukasema ni moja ya michuano ambayo ilikuwa na testi ya tofauti. Kulikuwa na sababu nyingi. Kwa mfano, malalamiko kuanzia msimu uliopita mpaka misimu miwili hivi nyuma iliyopita, ilikuwa hizi timu pendwa hizi zinapeleka vikosi vya pili. Lakini fainali za mwaka huu imekuwa tofauti, ni kwamba kila mmoja alionyesha kwamba okay, ligi hakuna, sina sababu ya kuacha kikosi changu pembeni, sijajipata vizuri na kwenda kuweka full mkoko na kwenda kucheza mashindano nishinde.
Sawa.
Azam FC alikuwa hivyo, Simba amekuwa hivyo. Sivyo bahati kwa Yanga kidogo ukuta wake haukuwa na huo ubora mkubwa. Singida wamekwenda wakiwa wako full. Tumeona burudani ya Aper, tumeona burudani ya Jamus, yes.
Jamus wale.
Kwa hiyo hao Mlandege bingwa mtetezi, unaona ni kwa namna gani ambavyo mpaka mtu anafika fainali haikuwa shughuli ndogo.
Ingizo jipya la hizi timu ambazo ni Jamus pamoja na APR inawezekana ikawa ndio imeongeza chachu ya ushindani safari hii.
Yeah. Yes, umeongeza chachu kwa sababu APR namna ambavyo alimuondosha Yanga ili break kidogo ama ilistua kidogo, lakini namna ambavyo Jamus alifanikiwa kuondoka na alama moja, ile mechi imalizika 1-1 ile.
Ilishtua ya.
Sasa hawa daraja la kwanza kweli hawa au wapo ligi kuu ya Sudani hawa.
Kweli maswali yakawa mengi sana.
Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi. Kwa hiyo
Sawa, sasa nikukatishe kidogo na twende tukaangalie jinsi vikosi hivi viwili vinavyocheza fainali kesho waliingia ingia namna gani katika hatua ya fainali. Tuanze kuangalia changamoto ya mikwaju kwa upande wa klabu ya Simba.
Now whistle's blown. It's Mixon! Puts the ball exactly where the keeper was coming from. Straight and soft. So straight there. Really, really straight where the keeper came from. Still takes his time. Gadiel Michael pumps up here. Michael! Saved by Ali Salim. He's a masterpiece of saving penalties. The line was there. The leg was on the line. And Israel Mwenda takes a look at the goalkeeper. Mwenda! Power on that ball. Real power. Waziri takes his time. Waziri saved again! Ali Salim! He is a specialist in penalties. Denied by the legs of Ali Salim is Waziri. Here he comes, Shomari, and strikes and misses. Parapanda had to do that. It's not a very good penalty there from the captain, Shomari. It was so direct, really. Trying to get his angle here. It's to Kapuya! Good goal. Really, really good goal there from the Duke. It's good finish. Really, really good finish there. Moses Phiri up against Parapanda. Moses Phiri strikes it well.
That's a very, very good finish. So up, far away from the reach of the goalkeeper. Time behind slightly. Up against Ali Salim Deus. Oh, that's a good finish. Just one penalty remaining. Just one penalty remaining. And that penalty, when it matters. Ntibazonkiza! He misses! Saito misses when it mattered. It looks like the gods of football for Parapanda came to their rescue. Ntibazonkiza, Meddie Kagere is up against Ali Salim. He has a point to prove. Meddie Kagere takes his time. Medi up here. Kagere, oh my, oh, ho, ho. It is not yet done. Is it? It is not yet done. Is it done? Oh, look at this from Meddie Kagere, really. Surely Ali Salim entered the mind of Meddie Kagere.
Ni penalti kwa upande wa nusu fainali ya Simba dhidi ya Singida. Na sasa twende tukaitazame nusu fainali nyingine ambayo imemfanya Mlandege kuingia hatua ya fainali.
Malik trying to concentrate on this here. Pumps his body up well here. That's Malik strikes and scores a beautiful one. Sends the goalkeeper the wrong way. Mlandege taking the lead and Malik wanting. Very, very good strike. Footballer scored that third goal against Yanga. It's Shaiboub. He misses the penalty. Oh, it was just a gift to the goalkeeper. It looks like in Mapinduzi, whoever tries the Bruno Fernandes style misses the penalty. Something. Emmanuel Pius Masenza here. Keeper looking very big in goal. Scores inside Masenza. Oh, he actually dances to that Masenza. Good goal. Nicely to score to bring APR back. Duidone. Good goal. Really good goal. Goalkeeper had actually gone the right way. Now it's 2-1. Oh, that's a new tactic for me. But the one to go for the penalty now. Saidi Musa up against Ishimwe. It's Saidi Musa. Very good goal. Really, really good goal there from Saidi Musa. That's a beautiful. Yet again, the goal. It's Nibizi. Strikes and misses. All the superstars of APR have been denied a goal by Uthman Hamad. Oh, that was actually coming through. What a save from the keeper, Uthman Hamad. And it falls on this gentleman, Haji. Will be the one to take what could be the final penalty to seal it for Mlandege to yet another finale. For a team that has not yet won a game, have been flying on draws. Here comes Haji. Haji strikes and misses. Whenever they mean to score, they actually fail to score. Very good save there by Ishimwe. Send that ball straight. Sanda here, the man from Cameroon. Up against Othman. Here goes Sanda, takes his time and scores. Oh, wow, what a beautiful goal. Now the young player, Pierre Ishimwe, only has to do one thing. Only one. Charles Galiwango with the pressure to send Mlandege to the final. Galiwango! Mlandege is in the final yet again. And Charles Galiwango, the new player of Mlandege, has just sent them to the finale.
They were in a similar situation in the semi-finals, and they get themselves in such a similar situation here. I don't know exactly why Pina is telling everyone to keep quiet, but for Mlandege, they've actually done well. They qualify for the finale. They have just beaten APR by 4-2.
Naam, ndivyo mambo yalivyokuwa namna hiyo katika mchezo mwingine huo wa nusu fainali, Mlandege dhidi ya APR kutoka Rwanda. Timu zote mbili zimetinga katika hatua ya fainali kwa mikwaju ya penalti. Ilitazamiwa hapo kabla kwamba finalist tutawapata kwa njia hii ya mikwaju ya penalti kuingia fainali hapo kabla.
Hapana. Hapana kwa sababu aliye APR alivyokuwa anacheza na Mlandege ilikuwa ni mechi ambayo timu ambayo ina uwezo wa kufunga dhidi ya timu ambayo ina uwezo wa kuzuia.
Naam.
Maana tulitegemea kuona ubunifu zaidi kwa APR pengine kuweza kufunga goli. Lakini kanuni ama system yenyewe ya uchezaji wa Mlandege inakwambia kama hawajafungwa, yani kama hawajafunga basi wasifungwe.
Wasifungwe ya.
Kwa hiyo nilikuwa naona kama vile walikuwa na uwezo wa kupishana kuweza kufungana. Isivyo bahati Mlandege hajawa na safu nzuri sana kushambulia, lakini pia APR akashindwa kufunga katika ule mchezo. Lakini huku kwa Simba dhidi ya Singida nilitegemea kupishana, lakini hata dakika zilipokuwa zinaenda vile ilikuwa 1-0 mpaka dakika 90 mpaka kufidia muda uliopotea ndio goli likaja likafungwa. Maana yake ni wazi ilikuwa ni ngumu kidogo kuona kwamba eti mikwaju ya matuta inakuja hii hapa, haikuwa rahisi namna hiyo.
Ikawa moja moja. Wanasema ukiishi kwa upanga utakufa kwa upanga. Timu zote mbili zimeingia kwa changamoto ya mikwaju ya penalty kwenye fainali. Huenda na fainali ikamalizika namna hiyo.
Inawezekana, na kama itakuwa hivyo hatujui nani atachukua, lakini kwa mfano ukimzungumzia Simba, Simba kombe la Ngao ya Jamii amechukua kwa staili hiyo hiyo, yani alicheza na Singida akacheza na Yanga, staili ilikuwa ndio hivyo hivyo.
Ndio.
Amekuja kwenye Mapinduzi, amekuja na historia, ameingia nusu finali, ameingia finali kwa staili hiyo.
Kwa staili ya matuta.
Inawezekana akajirudia, lakini kwa Mlandege inaweza ikawa hivyo pia, kwa sababu Mlandege hawana safu nzuri ya kushambulia. Yule striker wao Idi na nani sijui amekuwa akikosa nafasi kwenye eneo la kushambulia, lakini wamekuwa na safu nzuri pia kwenye kujilinda. Sasa hofu yangu ni kwamba timu ya safu nzuri ya kushambulia kwenye namba, yani kwa maana ya Simba, inacheza na timu ya safu nzuri ya kujilinda, imeruhusu magoli mawili tu ambao ni Mlandege. Kwa hiyo lote inaweza kutokea hapo. Kama Mlandege anaweza akazuia ile ili asifungwe, maana yake anaweza kufanya mechi kwenye matuta. Lakini pia Simba kama atashindwa kuonyesha ubunifu na kuweza kufunga goli, maana yake hiyo nafasi ya kwenda matuta inaweza ikapatikana.
Inaweza ikapatikana licha kuingia mara mbili mfululizo katika fainali Mlandege.
Yeah. Yeah.
Tunakubaliana kwamba bado Simba anaingia kama timu ya kwanza na Mlandege timu ya pili.
Yes, Simba anaingia kama timu ya kwanza na sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza tutasema uzani ama uzito au thamani ya vikosi vya timu zote mbili, kwa mchezaji mmoja mmoja mpaka kwa timu nzima. Ukimchukua mchezaji mmoja wa Simba dhidi ya mchezaji mwingine wa Mlandege, inakuja majibu ya moja kwa moja kwamba pengine huyu anakuwa ni chaguo la pili au la tatu kwa mwalimu, pengine ameishika. Ukija kwenye timu nzima ikiwa iko uwanjani pap, timu ipo inachagua kama timu ya kwanza, bado Simba anaingia kama timu ya kwanza. Kwa hiyo hata kwenye mpango kazi, ninachokiamini mimi kwa upande wa Mlandege, anaingia akiwa na plani ya kwanza nikamzuia Simba, plani ya pili nikamzuia Simba, plani ya tatu nikipata nafasi nitafunga goli kwa safu ya ulinzi ya Simba. Simba wanaonekana na uwezo wa kuruhusu goli, lakini wao pia wakipata nafasi wanaweza kufunga zaidi ya goli moja.
Ndio.
Kwa hiyo kuna hayo mazingira yanaonekana kwenye huo mchezo, na haiondoi ukweli na uhalisia kwamba Simba anaingia kama timu ya kwanza kwenye huu mchezo, na Mlandege licha ya kuwa bingwa mtetezi, lakini anaingia kama timu ya pili.
Umewasikia mashabiki wa Zanzibar wanakuambia sisi wa Zanzibar tunaishabikia Mlandege, lakini wanaongea hivyo wako katika matawi ya Yanga na Simba.
Ndio.
Kauli hii ina ukweli?
Ya, ukweli huo upo kwa sababu ukiangalia picha ya baada ya Pere kuingia fainali, walikokwenda kushangilia ilikuwa ni sehemu ya mashabiki wao wa kwao kutoka Zanzibar.
Katika jukwaa lao pale.
Yes, katika jukwaa lao. Maanake mpaka hapo kwanza wana mashabiki wao. Lakini jambo la pili, popote atakapocheza Simba, hiyo timu pinzani itapata tu mashabiki wengine wa kukopa moja kwa moja. Kwa hiyo iko hivyo.
No.
Maana yake ni kwamba Simba anaingia kwenye huu mchezo akiwa na vitu vingi sana, ikiwemo Umemsikia Ahmed Ally alivyozungumza, amesema wale walionungunika hata kama wao walikuwa shatoka kwenye mashindano. Maana yake ni kwamba kama atapoteza, maana yake Simba anatoa room yeye kuzomewa ama kuzungumzwa zaidi na wapinzani wake. Lakini kama Simba atashinda, anatoa room kubwa yeye kufurahia na kuwafunga mdomo wale ambao walikuwa wanamuona kwamba vipi huyu hautofika popote. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo Mlandege anaingia akiwa na pressure kumzuia Simba, lakini akiwa na backup pia mashabiki wa timu zingine wakiwa nyuma ambao wanamsupport Mlandege kwa ajili ya kumfanya Simba pengine nyakati ngumu wakati mechi inaendelea.
Kombe litabaki Zanzibar, litakuja bara.
Ya hapo popote anaweza kwenda, kwa sababu ni ngumu sana kusema hivi.
Sawa. Naam, ndivyo mambo yanavyoendelea katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kesho hiyo fainali inachezwa Mlandege dhidi ya Simba majira saa 2:15 katika uwanja wa New Amaan Complex. Kama kawaida kupitia Azam TV unakwenda kushuhudia mchezo huo bila wasiwasi wa aina yoyote, na sherehe kubwa tu ambazo zitakuwa zinafanyika hapo. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea tena hapa kuja kuendelea na makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Omary Katanga, usiondoke. Naam, na tumerejea tena sasa, tuendelee na makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Omary Katanga, bado uko nami, na sasa tuangalie taarifa kuhusiana na shamra shamra zinazidi kushika kasi kuelekea ufunguzi wa Afcon mwaka huu nchini Ivory Coast, huku timu shiriki zikiendelea kuwasili na kufanya maandalizi yao ya mwisho kabla michuano haijaanza. Mwenzetu Philip Cyprian yupo mjini San Pedro kwa Ivory Coast na leo ametembelea mazoezi ya timu ya taifa ili kuona wanavyojiandaa kuelekea mechi yao ya kwanza ya ufunguzi dhidi ya Morocco.
San Pedro wamefanya mazoezi ya gym kujiweka fiti kwa ajili ya michuano hiyo dhidi ya Morocco. Ufunguzi wa michuano hii inafanya wakati michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika ikianza hapo kesho kwa mchezo wa ufunguzi kati ya wenyeji Ivory Coast na Guinea Bissau, huku katika kambi ya mazoezi ya Taifa Stars San Pedro wamefanya mazoezi ya gym kujiweka fiti kwa ajili ya michuano hiyo dhidi ya Morocco. Ufunguzi wa michuano hii inafanyika hapo kesho katika mji wa Abidjan, ikiwa ni shamra shamra za fainali za 34 za michuano hii. Hapa Cote d'Ivoire kila kitu kipo sawa tayari kwa michuano hii ya kihistoria barani Afrika, na hii ni sehemu ya mazoezi ya Taifa Stars leo hii kuelekea kuikabili Morocco Juni 17 mwaka huu.
Naam, tumwangalie sasa mdau mkubwa wa soka nchini na mfanyabiashara mashuhuri Azim Dewji amewaomba wachezaji wa Taifa Stars kujituma zaidi katika fainali hizo huko Ivory Coast.
Wahakikishe kwamba tunasonga mbele. Kubakia pale pale, mpira wa Tanzania umepanda na wao waoneshe ni tofauti na wachezaji waliokuwa wamewakilisha mwaka juzi kwenda kwenye Afcon na kutolewa kwenye makundi. Wao waoneshe ni zaidi. Lakini vile vile kama kuna scout hapa ambayo wamebakia, nilikuwa na ushauri tu kwa mwalimu, ingawa labda tumechelewa, lakini wachezaji kama Hussein Kaze na wako wengine ambayo wameonyesha uwezo mkubwa sana, labda wanaweza wakachaguliwa na kupelekwa kwenda kuangalia kama wanaweza wakasaidia timu. Sisemei kazi ni mchezaji wa Simba, lakini kila mtu ameona kuna kwa na wachezaji wengine vile vile labda wa Yanga ambayo hawakuchaguliwa lakini wameonyesha kiwango mkubwa zaidi. Nasema hivyo kwa ajili mara nyingi wachezaji wanachaguliwa wanapocheza wanaonekana, na hizi vilabu vikubwa huwa wanachezesha first eleven peke yake. Sasa kwa ajili timu ya taifa imeondoka, waliocheza ni sema kama ni wachezaji wa timu B ndio wamesema, ndio wameonekana. Wangekuwa wachezaji wale wote wa timu A wako, labda hawa wasingepata nafasi. Kwa hiyo kwa ajili wamecheza, wameonekana, na mimi binafsi na imani na wachezaji watatu wanne wanaweza kwenda kusaidia timu ya taifa.
Mkoani Morogoro, mashabiki wa soka wameeleza kuwa na matumaini makubwa sana na kikosi cha Stars, wakiamini kitaanza vizuri michuano hii ya Afcon kwa kuikabili Morocco Januari 17.
Ni mchezo ambao nauona nitavuna pointi tatu. Pointi tatu muhimu ya kwa sababu ni timu yangu ipo vizuri, imejipanga, ya na imani na timu yangu. Kwa pointi tatu ni muhimu kwetu, lazima tuchukue pointi tatu.
Kila kitu unachokifanya natakiwa ujiamini kwamba inawezekana. Ukisema kwamba haiwezekani, maana yake hujiamini kila kitu, hata kama yani unafanya kitu ambacho hauna wakati nacho, lakini ukiamini kwamba inawezekana. Kwa hiyo Tunawaambia kwamba Watanzania tuwe na amani kabisa, kama tunaweza tukafanya tukavuka hatua nyingine ambayo tumefanya kushindwa kufanya hivyo vitu miaka mitatu miwili nyuma. Tunawaambia kwamba tutafanya vizuri.
Kweli mchezo utakuwa mgumu, maana Morocco ni timu kubwa, ila hata sisi Tanzania hatuwezi kuwa wakubwa bila kucheza na wakubwa. Naamini kikosi chetu ni kizuri na kimepata muda mrefu kidogo kama wa wiki mbili hivi kwa pamoja. Kwa hiyo naamini kocha atakuwa katengeneza kitu na wachezaji watakuwa wanautaka sana huo mchezo, maana wanataka wafike mbali zaidi kuweka rekodi mbalimbali katika haya mashindano.
Matumaini yangu ni makubwa kutokana na jinsi tulivyojiandaa kutoka selection ya kikosi ilivyotoka. Ni wachezaji wenye umri mdogo ambao wanataka maendeleo, wanataka wafike mbali kama wale wenzetu wa Morocco ambao wana wachezaji wengi wanacheza Hispania, England, Italy na Ufaransa. Na waombea wao ndugu zangu wa Tanzania, pamoja na dua tunazozipiga, waendelee kulipia vifurushi vya Azam mubashara, waangalie timu yao, waangalie Senegali wanavyokiwasha kule. Tutafika mbali tukiwa na Azam.
Naam, nako mkoani Tabora mashabiki wa soka wametoa maoni yao kuhusu Taifa Stars inayofanya maandalizi ya mwisho kuelekea fainali hizo za Afcon.
Naona itafanya vizuri kwa sababu tayari na wachezaji ambao wana experience kutoka kwenye vilabu vyao mbalimbali, lakini pia kuna mwingiliano wa wachezaji ambao wana experience kucheza soka la kimataifa na soka la kulipwa kutoka vilabu vya nje ya nchi. Lakini pia kitu kingine ambacho na matumaini kwa Taifa Stars ni upande wa striker. Kwa upande wa striker mimi sina wasiwasi napo, isipokuwa mapungufu ni madogo sana ambayo yanaonekana kwenye mechi iliyopita ile ya kirafiki dhidi ya Misri. Kwa hiyo na imani kocha atalifanyia kazi na ataona wapi ambapo kuna mapungufu.
Namna hiyo kucheza, tusiende kutaka kushindana sana na wale wale wametuzidi kilenki ya mpira, ukiwatizama wenzetu wako juu yetu, lakini kuna namna sisi tunaweza tukaenda kucheza nao na tukajikuta tunasogea, angalau tukaonekana sisi tumecheza. Hasa tuangalie, tujitahidi katika kucheza kwetu, tutengeneze misingi mizuri ya kuzuia zaidi. Kadri mechi zinapokuwa naenda goli litakuja, lakini kwanza katika uzuiaji, timu yetu inatakiwa ijizatiti sana katika kuzuia. Angalau basi mnakutana na Morocco, tuwazuie, tunawachelewesha hata kupata goli, ndo tunaweza angalau tukapata matokeo. Tusitake sana kuonyesha kwamba sisi tunaweza kukabiliana nao wale, labda tukacheza nao mpira kiwanjani, tunaweza, hiyo itakuwa ni uongo, lakini tunaweza tukatafuta staili na mbinu sahihi za kukabiliana nao na tukapata matokeo.
Mwalimu tumeona naye ni mwalimu mzuri, ana mbinu nzuri. Mimi natumaini watu kama Morocco, mbinu tulizotumia mechi ya mwisho ikatufanya tukapata nafasi ya kufuzu Afcon, basi mbinu zile ni sahihi sana tukizitumia wakati tunapocheza na Morocco. Tuliotumia siku na Algeria ya mwisho na baada pointi moja kutoweza kuingiza kwenye Afcon. Mwalimu basi afanye hivyo, tusing'ang'anie sana, kelele zikawa nyingi zikamchanganya. Kelele zikimchanganya itakuwa tabu. Aingie na yeye kama mwalimu amwachie timu, aweke mbinu zake, inshallah tutafanikiwa.
Na matumaini tutashinda tukiongozwa na kiongozi Samatta. Kijana ni machachari sana na anapendwa Tanzania na nje. Nadhani na wengine wanao wakimsikiliza tutashinda. Na tutashinda, tutarudi na kombe hapa. Mtangazaji, nadhani kwa hili kila saa nawaza tu Tanzania ishinde na ipaishwe na ijulikane zaidi. Na inajulikana, ni nchi ndogo lakini inajulikana Tanzania ni machachari.
Naam, ni mashabiki hao wakieleza namna ambavyo wamekuwa na matumaini makubwa na timu ya Tanzania Taifa Stars katika mashindano hayo. Januari 17 Stars itaanza kucheza mechi yake ya kwanza dhidi ya Morocco ambao wapo katika kundi moja la F. Ni michuano ambayo itaonekana live kupitia Azam TV kwa muonekano angavu kabisa. Mechi zote 52 zitakuwa zinaonekana na kusimuliwa kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba kisimbuzi chako kipo hewani muda wote ili usije ukapitwa na uhondo huu ambao tumekutayarishia. Salama, fainali hizi tunaingia Tanzania kama sehemu ambayo tunafarijika sana kwa sababu ukiangalia historia tangu mwaka 1980 baada ya kuingia kwenye zile fainali tulichukua miaka mingi sana bila kurudi tena, lakini tukafanikiwa kurudi mwaka 2019. Hatukukaa sana, tumerudi tena safari hii ni mara ya tatu katika historia ya Tanzania. Ama kwa hakika tunajiona kwamba na sisi tunastahili kushiriki mara kwa mara katika mashindano haya makubwa kabisa barani Afrika.
Unavyozungumzia ukuaji wa sekta ya michezo kwa Tanzania, hasa mchezo wa mpira wa miguu, Ndio mfano wa wazi zaidi ambao unajitokeza katika kipindi cha miaka 5 ya hivi karibuni kwenye hii michuano mikubwa ya Afrika. Tanzania imepata kushiriki mara mbili, ambayo ndio 2019 na hii ambayo itakuwa ni 23 ambayo inafanyika mwaka 2024.
23. Naam.
Lakini suala la kushiriki mara kwa mara, mara zote tumekuwa tukizungumza, ilikuwa ni suala la mpango, aidha yani mpango wa nchi, shirikisho kishirikiana na serikali na wadau wa michezo kwa ujumla wake, ni kwamba huo mpango ambao upo katika nchi husika ni wa muda mrefu ama ni wa muda mfupi. Na sisi imejidhihirishia kwamba huu mpango wetu haukuwa muda mrefu, ulikuwa ni mpango wa muda mfupi kutoka 2019 mpaka kufika 2023. Ni kipengele ambacho nasema tulikosa edition moja tu ambayo ni 2021. Lakini baada ya hapo tumefika katika mazingira mazuri zaidi ambayo tumeshiriki haya mashindano na imetoa mwanga mzuri.
Naam.
Kwenye hilo swala la mpango pia utaangalia hata kwenye silaha ambazo sisi tunakwenda kuzitumia kwenye hayo mashindano, ni kwamba shirikisho limekaa likaanza kutafuta wachezaji ambao wana asili ya Tanzania au ni wa Tanzania ambao hawakuwahi pengine kuichezea Tanzania.
Timu ya taifa.
Wameitwa wachezaji na kurudishwa katika sehemu yao ambayo walitakiwa kuwepo. Maana yake ni kwamba sisi tayari tumeonyesha ile kiu ya kwamba tunatamani kushiriki mara kwa mara, na ndio maana tumejaribu kutumia mbinu zozote zile ambazo zinafaa kuifanya timu ikashiriki katika hayo mashindano, tumeweza kutumia na kufanikiwa katika huo mpango. Hata kwenye kundi wakati wa safari halikuwa kundi rahisi, dhidi ya Niger, dhidi ya Uganda, dhidi ya Algeria.
Kabisa. Na Algeria.
Angalia matokeo ya mchezo wa mwisho ambao ndio ulitupa tiketi ya kufuzu moja kwa moja dhidi ya Algeria.
Tukicheza ugenini.
Yes, unamaliza mechi bila kufungwa, wewe bila kufunga, inakuhakikishia safari ya kwenda katika mashindano. Maana yake ni kwamba kwa namna gani tumepiga hatua. Kwa kwenye kumbukumbu tu ya mechi tu ya Algeria, ilikuwa nasema mara mwisho kukanyaga nchini Algeria kipigo kilikuwa cha 7-0, lakini angalia muda gani ulipita na nini ambacho kwenda kutokea, maana yake ikawa bila bila. Kwa kutoka 7-0 mpaka kwenda bila bila.
Kuna progress imeonekana ya.
Hiyo ni nasema ni mageuzi au mapinduzi ya ukuaji pia wa mchezo wa mpira wa miguu Tanzania. Lakini unapozungumzia edition ya hii ya Afcon ya mwaka huu, ni kwamba sisi kwenye kudhihirisha kwamba tunatamani kushiriki mara kwa mara kwenye haya mashindano, tumekuja na mpango ambao unatuonyesha sisi hatuendi tena kushiriki, tunakwenda kushindana. Mwaka 80 tulikwenda tukiwa tunakwenda kujifunza kwenye hayo mashindano mara ya kwanza.
Kwa mara yetu ya kwanza.
Lakini mwaka 2019 tukasema ilikuwa ni muda mrefu sana tupate nafasi ya kushiriki, wacha tukaone kuna nini huko.
Tulikosea nini pale? Maanake tuliamulia pointi moja tu yale mashindano mwaka 1980.
Yes, hii ya 19 hakukuwa na alama kabisa, kwa sababu Kenya, yes, mechi dhidi ya Kenya ilizalisha magoli mengi, yes.
19 hatukupata pointi yoyote, ingawa tulifunga magoli mawili. Naam, 3-2 ile.
Lakini hii sasa sababu ambazo zilikuwa zinatufanya tusifanye vizuri 2019 kwa asilimia 90 mpaka 100 zimeweza kufanyiwa kazi.
Naam.
Mfano, kikosi chetu kilikuwa kinakosa wachezaji ambao wana exposure ya kutosha kucheza nje ya Tanzania. Kwa wakati huu tunamzungumzia Mbwana Samatta, ndo ambaye alikuwa mshambuliaji kiongozi na ndo alicheza kwa mafanikio akiwa na TP Mazembe kuchukua bingwa Afrika kaenda zake England, kaenda zake Ubelgiji kwa ule wakati.
Ubelgiji, naam.
Tunapozungumza sasa hivi kikosi cha Stars ukichukua pap, yani unamuondoa Samatta ambaye amefanya utalii mkubwa sana barani Ulaya, unakuja pap una Miroshi, una Haji Mnoga.
Ukakiweka hapo.
Yani unaangalia una kinao kina Chazi M'Mombwa.
Unacheza draft vizuri tu namna hii.
Hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ile sababu ambayo ilikuwa inatufanya, sababu ya kwanza kabisa kwamba hawa hawana exposure kutosha kwenye kucheza mashindano makubwa maeneo mbalimbali, hiyo sababu haipo. Sasa hivi tumepata hiyo sababu.
Imeshaondoka ya.
Lakini sababu ya pili, nilikuwa nimepita sehemu moja kutoka wameandika andiko moja hivi kuhusiana na michuano ya Afcon. Wanasema michuano ya Afrika ina test tofauti na michuano mingine yote ile duniani. Kwa mfano Euro unasema kuna vitu vinaweza vikajirudia vikajitokeza. Lakini labda huko Copa America vikajitokeza vitu fulani. Lakini kwa Afcon imekuwa na vitu vyake vya tofauti, ikiwemo bingwa anaamuliwa kwa namna tofauti, ikiwemo sio kuwa na kikosi bora au majina makubwa, ila una sababu zipi ambazo wewe zinakufanya uweze kupambana kupambania hilo taji. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya taifa husika kwenda kuchukua ubingwa. Na ikawekwa pale mifano ya Ivory Coast mwenyeji Miaka ya katikati hapo alikuwa na kina Didier Drogba, sijui Didier Zokora, ya Toure.
Mm. Mm.
Walifanya kitu gani mpaka wakashindwa, ama walikuwa sababu zipi za wao kushindwa kupata mafanikio makubwa kwenye soka la Afrika?
Mm.
Ikaja mfano mwingine, Zambia wanachukua ubingwa, ukitazama kikosi wanasema hao walikuwa na njaa kutaka ubingwa.
Zambia. Mhm. Mm. Mm.
Utarudi kwa hata 2019 wakati Algeria anachukua ubingwa.
Ndio.
Mfano mzuri kwa Baghdad Bounedjah, anasema kabisa mchezaji akiwa bench anasema roho inamuuma sana, natamani kufanya kitu.
Mm. Natamani na mimi niwemo hapa.
Finali anafunga na goli, wanapata na ubingwa, wanaendelea nao mazingira.
Mm. Mm.
Nenda 2021 kina Senegal au kizazi cha kiwa na nyakati bora sana, lakini ukija kwa Tanzania sisi tuna hiyo sababu ya kikosi ambacho kina kiu na njaa, kuanzia kwenye wastani wa umri wa hao wachezaji, kuanzia kwa walinda mlango mpaka kwa washambuliaji wa mwisho.
Mm.
Yaani kuanzia kwa Aishi mpaka kwa Samatta.
Mm.
Aishi acheza hapo 27, 28, sio?
Mm. Mm.
Hao katikati hapa ndio 25, 23.
Mm.
Wapo wengi. Maana yake ni watu ambao hawana CV kubwa ya waliifanyia nini Tanzania mbali na kufanikisha tu kufuzu kwenye hayo mashindano.
Mm. Kabisa. Ndio wanaitafuta.
Kwa walifanya nini wanakwenda kuonyesha kwenye hayo mashindano.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kwenye zile sababu ambazo tunafanya sisi tushindwe kufanya vizuri, pengine ninaamini kwa mwaka huu inawezekana ikawa ni tupo nyakati bora.
Na umesema kwamba wachezaji hawa wana njaa. Mimi naongezea njaa ikiwa zaidi inakuwa ni ubao. Wana ubao kweli kweli hawa wachezaji.
Yes, wanaobao wachezaji.
Nafurahika sana na huwa nafurahika sana kuona mambo ya kitamaduni yanavyotokea, hasa mashabiki ambao wanafunga safari kwenda kuzifuata timu zao kule katika mashindano, jinsi ambavyo wanaingia na mbwembwe zao na nini.
Yes.
Safari hii tunaona katika mitandao huko imekuwa bora zaidi ukilinganisha na mashindano mengine ambayo yamepita.
Ya, mambo yamekuwa. Kwanza mchuano ulikuwa ni mkali kwenye mitupio. Watu wametupia.
Watu wametupia sana, wameonyesha yani Uafrika halisia kabisa, inaleta burudani ya kutosha kabisa.
Watu wametupia sana. Ya, kabisa.
Naam, basi ndivyo namna hiyo tunaendelea katika makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Bado uko nasi hapa, tunaweka yote ya kimichezo karibu yako. Serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa BMT imemuaga rasmi aliyekuwa balozi wa India nchini Tanzania Binaya Srikanta ambaye amemaliza muda wake. Katibu mkuu wa BMT Neema Msitha amesema imekuwa faraja kubwa sana kufanya kazi na Balozi Srikanta ambaye alikuwa na ushirikiano mkubwa wa kuendeleza sekta ya michezo hapa nchini.
Today is my last day. I'm completing my assignment, my diplomatic tour in Tanzania. And it's such a wonderful gesture that the Ministry of Sports, led by the Minister Honorable Damas Ndumbaro, he organized such a lovely farewell here at the Dar es Salaam Gymkhana Club.
Leo ni siku yangu ya mwisho. Namaliza kazi yangu ya ubalozi nchini Tanzania. Kupitia kwa waziri wa michezo, sanaa na utamaduni, Dr. Damas Ndumbaro aliandaa jambo maalum kama mchezo wa kuniaga hapa klabu ya Gymkhana.
This club used to be my second home.
Klabu hii imekuwa nyumba yangu ya pili.
I made friendship with many Tanzanian friends here.
Nimekutana na marafiki na watu mbalimbali hapa.
We organized India-Tanzania golf, friendship with Tanzanian friends here.
Tumeandaa mashindano ya mchezo wa gofu kwa zaidi ya miaka miwili na nina furaha ya kuwa mara yangu ya mwisho kuzungumza na Watanzania na vyombo vya habari vimehitimikia katika klabu hii.
We organized India-Tanzania golf, friendship golf tournament for 2 consecutive years. And I'm really happy that my probably last interaction with the media, last interaction with Tanzanian friends happens to be in this club.
Tumekutana hapa na balozi, Mheshimiwa Balozi Binaya, ni balozi aliyekuwa balozi wa India nchini Tanzania ambaye kwa sasa anamaliza muda wake, lakini alikuwa ni mdau mkubwa sana wa sekta ya michezo, hasa hasa katika huu mchezo wa golf, mchezo wa riadha, michezo ya cricket na michezo mingine mingi. Sasa katika kuondoka kwake leo ilikuwa awe na farewell ya kucheza golf na Mheshimiwa Waziri hapa na kula naye lunch na kuja kuagana na wadau wa michezo ambao wanawakilishwa na wadau wa sekta hii ya golf. Ndio maana utaona hapa tuko na viongozi wa Gymkhana Club kwa sababu ndio sehemu ambako alikuwa anakuja kucheza golf sana. Kwa sisi Mheshimiwa Waziri bahati mbaya amepata dharura ya safari, tumekuja kumwakilisha Mheshimiwa Waziri hapa, lakini kwa niaba ya serikali tunamshukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa namna ambavyo amekuwa chachu katika maendeleo ya michezo. Tunawashukuru pia watu wa Gymkhana kwa sababu wamekuwa wakiishi naye vizuri na kumhosti vizuri hapa, na huu ndio ushirikiano ambao sisi tunautamani kuuona kutoka kwa vyama vyetu vya michezo, vilabu na wadau wote wa sekta, kuona ni jinsi gani tunamshirikisha kila mdau ambaye kwa namna moja au nyingine ana mapenzi mema na maendeleo ya michezo.
Naam, Ruvu Shooting na Polisi Tanzania zimetamba kuwa na maingizo mapya ya wachezaji kwenye vikosi vyao wakati huu wa usajili wa dirisha dogo utawasaidia kufanya mchezo wao wa ligi kuu ya NBC Championship hapo kesho kuwa mgumu kwa kila upande. Kuelekea mchezo huo utakaochezwa katika dimba la Jamhuri mjini Dodoma, makocha wa timu zote hizo mbili wamezungumza.
Sisi tumejiandaa vizuri kwa maana ya eneo la kiufundi na maeneo mengine bado yanaendelea kufanya maandalizi. Naamini tutakuwa na mchezo mzuri. Ambacho naweza kusema mwanzoni tulikuwa na ufinyu wa kikosi. Kikosi kilikuwa kipana kutokana na mazingira ambapo timu Ilipokelewa. Kwa hiyo ilikuwa tupo wakati mgumu, wakati mwingine ukipata injury mbili tatu kuna mapungufu yanakosekana katika kikosi. Kwa hiyo nadhani baada ya dirisha dogo kufunguliwa, tumejaribu kurekebisha makosa ambayo maeneo ambayo yalikuwa hayana wachezaji wa kutosha. Kwa hiyo tumeongeza idadi ya wachezaji na tumekuwa na kikosi ambacho kinaweza kukitumia kadri vile ambavyo unataka.
Tumejiandaa vizuri, tunamshukuru Mungu kwanza tumefika salama salimini hapa Dodoma, tayari kwa kabili Ruvu Shooting siku ya kesho. Hali ya kikosi iko vizuri, iko vizuri. Kuelekea dirisha dogo hili tumeongeza wachezaji kwenye timu yetu. Kwa hiyo kutakuwa na mabadiliko kwenye timu yetu kwa kuboresha yale maeneo ambayo yalikuwa na mapungufu ili tuweze kufanikiwa na kufanya vizuri katika mzunguko wa pili, kwa sababu najua mzunguko huu utakuwa mgumu na kila timu imejiandaa vyema. Kwa hiyo na sisi kama Polisi Tanzania tumejiandaa vyema ili tuweze kupata pointi nyingi za kutuwezesha kuwa kwenye nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Championship.
Mkuu wa wilaya ya Rorya mkoa wa Mara Juma Chikoka ameomba wanamara na wadau mbalimbali kuisaidia timu ya Biashara United ya Mara ili kuhakikisha inapanda ligi kuu katika msimu ujao wa 24-25. Chikoka amesema hayo baada ya Biashara United kushinda mabao 3-2 dhidi ya timu A katika mchezo wa ligi ya Championship uliochezwa leo jioni uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma.
Fursa hii kuwapongeza sana Biashara United kwa ushindi huu wa goli 3-2. Mechi ilikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu, lakini matokeo ya kupambana na uzalendo ndio matokeo yake tumeyaona haya ya ushindi wa goli 3-2. Lakini kikubwa naendelea pia kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara kwa kuendelea kuwa karibu na timu. Ukaribu wa viongozi wa serikali ndio unaongeza morali na chachu kwa timu kuendelea kufanya vizuri. Lakini wito wangu na rai yangu kwa wananchi wote wa Mara, hii ni Biashara United ya Mara.
Mechi kama ambavyo tulivyoitaraji ilikuwa ngumu sana. Mechi ngumu sana ni kwa sababu ya fomu ya TMA na walikuwa wamepoteza kabla ya kuwa hapa, walikuwa wamepoteza mechi moja tu. Ni timu ambayo imepoteza mechi chache sana, lakini pia defense yao ni timu ambayo imeruhusu magoli machache sana. Kwa hiyo tulitegemea huo ugumu ambao tumekutana nao. Kama ambavyo unaweza kuona vijana wamejituma. Ilikuwa ni mechi ambayo iko open sana pande zote mbili, shambulia ni kushambulia. Tulitangulia, lakini mwisho siku vijana wetu walifanya makosa baada ya kurejea second half wakaruhusu goli la pili. Sasa ikabidi sasa tucheze kwa kuopti kutafuta tu makosa mahali ambapo wanaweza kufanya, lakini jambo zuri ni kwamba tumekuja kufaidika na makosa ya kwao wao wenyewe TMA na kupata ushindi, kitu ambacho ni kizuri zaidi.
Performance ya timu sio mbaya, sio mbaya kama unavyoona ni Biashara United ni kati ya timu ambazo zimepoteza mechi chache sana. Kwa maana hiyo, kwa kufikia hatua hiyo inaonyesha kabisa kwamba wachezaji wanajituma na wao kuna kitu ambacho wanataka waonyeshe kwamba kuelekea ligi kuu kweli ligi kuu tunaitaka na ligi kuu kweli tunaenda.
Naam, kabla tujaondoka hapa nikukumbushe tu kwamba kesho michuano ya Afcon Kivumbi kinaanza rasmi katika ufunguzi Azam Sports 3 HD live kabisa, utafuatilia kujua mambo jinsi yanavyokwenda. Kwa niaba ya mwenzangu Salama Ngale, mimi ni Omary Katanga, tuna la ziada. Uwe na siku mwema.